Ni katika ufunguzi wa chuo cha ufundi na marekebisho cha Masiwani kilichopo katika halmashauri ya jiji la Tanga, ambapo mgeni rasmi ni naibu waziri kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Katika mwaka wa fedha 2021/2022 serikali pia imeendelea kuboresha miundombinu ya elimu na tayari mabweni 50 yamejengwa katika shule za msingi katika halmashauri 50 kupitia fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametutafutia na kuwezesha wanafunzi zaidi ambao wanahitaji mahitaji maalum kutumia muda wao vizuri katika masomo. Kwa hiyo mabweni yamejengwa katika halmashauri zaidi ya 50 kwenye maeneo haya kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu. Lakini pia kuna fedha zilizopata kutoka IMF, ilikuwa ni kwa ajili ya kupata vifaa saidizi vyenye thamani ya shilingi milioni 770, na vifaa hivyo ni pamoja na bajaji, embesa, shimo sikio, vifaa vya kukuza usikivu kwa watu ambao wana changamoto ya kusikia na kompyuta mpakato pamoja na vishikwambi. Zaidi ya shilingi milioni 770 zimetoka za Mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama mama? Tuendelee kumwombea sana, kwa sababu mnafahamu maneno ni mengi, mtazunguka huku na kule, lakini zote hizi tunasema palipo na nia njema siku zote changamoto hazikosekani. Maneno yataendelea kuwa mengi, lakini mnafahamu kama mkuu wa nchi hata jana ameeleza watu wachape kazi, kwa sababu maneno sio kazi, kazi ni vitendo, na tutaendelea kufanya kazi kuweza kuhakikisha watu wenye ulemavu tunawasaidia kwa kiwango kikubwa, na fedha hizi ni nyingi, mmeona hapa anazidi kumwaga matilioni. Niseme nisiseme? Katika eneo la ajira ameendelea pia kuajiri katika kada ya walimu pamoja na watumishi katika sekta ya afya. Katika kada hizi ambapo watu wenye ulemavu wamekuwa pia wakiajiriwa. Mfano, kupitia ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, serikali imeajiri watumishi wa kada mbalimbali, watu wenye ulemavu wakiwa ni 387, wanawake wakiwa ni 109 na wanaume wakiwa 268. Pigeni makofi mengi Mama Samia.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu kutoka NSSF Masha Mshomba, yeye anaelezea jinsi shirika hilo lilivyoweza kusaidia ukarabati katika chuo hicho.
Bado mfuko una jukumu la msingi sana la kutoa mrejesho katika jamii, kusaidia jamii, yale masuala ya muhimu ya kijamii, hususan masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya huduma kwa mfano za maji, na kazi hiyo tunaifanya kupitia sera yetu ya uchangiaji na udhamini. Hatufanyi tu bila taratibu, tunafanya kupitia sera yetu ya uchangiaji na nini na udhamini. Na kupitia sera hiyo basi ndio maana tunaangalia maeneo muhimu sana yale kulingana na fedha tulizonazo na kuhakikisha kwamba tumetoa msaada. Moja ya maeneo hayo katika swala la elimu ni vyuo hivi vya ufundi kama chuo cha Masiwani. Tumejiwekea mkakati wa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu ambapo huwa wanatueleza maeneo ambayo yanahitaji ukarabati au pengine maeneo hata ambayo wana nia ya kujenga vyuo hivi. Na sisi kwetu ni kipaumbele kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imeliweka vile vile mbele swala hili, na ndio maana umesikia viongozi hapa katika hotuba zao wakirejea ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na tumemsikia vile vile Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mara nyingi akizungumzia kuhusu namna ya kufufua vyuo vyetu vya ufundi na marekebisho. Na anazungumzia vile vile hata uwezekano wa kujenga vyuo vipya pale ambapo tunaweza, lakini kwa mpango maalum. Sasa sisi kwa kutambua hilo ndio maana tulichukua hatua hii kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia ofisi ya mkoa hapa na kutekeleza swala hili la ukarabati chuoni hapa.
Joaria Msuya ni mkuu wa chuo cha Masiwani, ametaja malengo makuu ambayo yamesababisha mpaka kuanzishwa kwa chuo hicho, sanjari na kuelezea changamoto ambazo wanakabiliana nazo.
Chuo kwa sasa kipo kwenye mradi maalum wa ajira kwa vijana ambao unafadhiliwa na shirika lisilo la kiserikali la EFIC International Organization ambayo linafanya kazi kwa karibu na serikali, na chuo chetu ni miongoni mwa wadau. Lengo la mradi huu ni kukisaidia chuo kujenga uwezo na kutoa mafunzo ya ufundi utakaowezesha vijana kupata kazi na fursa mbalimbali za kibiashara.
Ili kufikia lengo hili, yapo mengi yatakayoanzishwa, kuboreshwa na kuendelezwa kwa ushirikiano wa pamoja. Kama nilivyosema awali kwamba tunatarajia kuongeza idadi ya wanafunzi kutoka katika mikoa ya kanda hii, na vile vile tunahitaji kuongeza masomo mengine zaidi licha tu ya yale ya ufundi tuliyosema awali. Kwa hiyo ukiangalia maeneo na madarasa yetu ni machache. Ni wazi kabisa kuwa Mheshimiwa mgeni rasmi hayatatutosha. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ni hiyo, ambayo tungeweza kupata eneo jingine la kuweza kuaccommodate mafunzo yote haya na watoto ambao watakuwa ni wengi, tungeshukuru sana.
Chukue fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli kwa nyakati tofauti tumekuwa tukiona akihangaika kuhakikisha nchi yetu inasimama katika sekta zote ikiwemo sekta ya elimu. Na katika sekta ya elimu tumeona miundombinu ikiwa ikiboreshwa, bila kusahau vyuo vya ufundi ikiwemo vyuo vyenye watu mahitaji maalum kama katika mkoa wetu wa Tanga leo unaenda kutuzinduliwa kitu chetu muhimu sana.
Kauli mbiu inasema jamii wezeshi kwa maendeleo kwa watu wasiojiweza, walemavu wanahitaji kusaidiwa. Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.